Fikiria rakaa hizo 50 hizo, aya 50 kwa rakaa ngapi? 11. Hebu fikiria mpaka amalize rakaa 11, na kila katika sijida anakaa muda huo. Sisi na wewe tutaweza? Tuwezi. Mwenyezi Mungu amuie radhi. Kwa hiyo hapo mtume wa Mwenyezi Mungu anafanya hivyo. Kwa nini mtume afanye hivyo na hali ya kuwa yeye kishatangaziwa kufutiwa makosa yake, kishatangaziwa kwamba yeye atakuwa ni miongoni mwa wa kwanza kwa wa kwanza, na yeye mwenyewe kasema kwamba ati baba aljannata yauma alqiyama fa astaftihu fayaqulu alkhazinu man anta faaqulu Muhammadun fayaqulu bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak. Sasa hakuna yoyote atakayefunguliwa kabla ya Mtume Muhammad kuingia peponi. Sasa hebu niambie, mtume ataingia peponi na habari hizo alizipata bado akiwa hai duniani. Lakini pamoja na hivyo, yeye anaswali rakaa zote hizo na kwa muda wote huo, na mahala pengine mpaka miguu inapasuka. Sasa hiyo ni kutufundisha sisi kwamba sisi hatuna ule uhakika wa 100% kwamba tutaingia peponi. Hakuna anayejua kwamba yeye tayari yeye ni mtu wa peponi. Nani anayejua? Lakini mbona hatusali qiyamul laili, hatusali tasbihi, hatusali duha? Suna zote tu kwa ujumla ni matatizo sisi. Sasa hapa mtume anatufundisha sisi tuswali, tusiache kuswali, hasa sala za usiku. Lakini mtu akilala ndio usingizi wa fofofo moja kwa moja, na sheitani anakukojolea kama tulivyosoma jana dhahiri.